La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maulidi yetu ya Humai naona mara hii yamefaulu zaidi, yamekuwa makubwa zaidi, watu wamekuwa wengi zaidi, nishati imekuwa nyingi zaidi, mpaka tunaona kina mama pia wamekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo kila la mara hii limekuwa zaidi zaidi, na yote ni ile ikhlasi ya ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Khalifa kwa kusimamia jambo hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya mahaba ya Mtume. Na tumefaulu kwa wakati ambao kwamba tuliuweka wakati wa magharibi. Tunaona angalia vijana wote wako macho, hakuna alolala. Lakini tukiweka usiku, kila baridi ikizidi na usingizi uzidi. Kila baridi ikizidi, leo tutaendelea ikifika saa 8 saa 9, basi nitabakia mimi tu mwenye kuzungumza, watu wote watalala. Sababu ile baridi ikiingia huwa na usingizi. Na mama zetu pia usiku huwa hawawezi. Lakini kwa kuwa wakati huu ni bora zaidi, na hata ile sadaka yenyewe pia huwa imetoka kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitanguliza sadaka, watu wakishakula basi fedha mtu fantashiru, kila mtu enda zake mwenyewe, kila mtu enda pakwenda pakwenda. Basi hatukuwapa chakula, basi la tantashiru, msiondokeni mpaka mule inshallah taala. Na mtu asiondoke baada ya maulidi mpaka apate sadaka ya maulidi. Sikuwa una njaa, watakele baraka ya Mtume. Ikiwa Habib Abdullah ibn Haddad akwambia sirruna fi tuamina, sirruna, siri yetu iko katika chakula chetu. Huyo ni Abdullah ibn al-Haddad, kaifa Rasulullah. Na maulidi ni ya Mtume, na ifanyika lolote la Mtume. Kwa hivyo na ile sadaka pia ya Mtume, na waliohudhuria katika maulidi wamehudhuria maulidi ya Mtume. Maulidi utakapokwenda mwisho utafika kwa Mtume. Ukisema bwana nimekwenda maulidi ya Humai, maulidi ya Humai ya nani? Ya Mtume. Nimekwenda maulidi ya nani? Ya Sheikh Khalifa. Ya nani? Ya Mtume. Lazima mudhafu ilayhi, ikiwa si ya pili, ya tatu, ya nne, itarudi kwa Mtume. Tumswalie Mtume. Na maulidi haya kama namna tulivyoasisi, si maulidi hayakuwekwa na chama wala hayasimamiwi na chama wala si ya chama. Maulidi haya ya Mtume tu, na ni maulidi ya Humai. Watu wa Humai ni maulidi yao, hayana mafungamano na chama yoyote chochote wala mtu yote. Mafungamano ni Sheikh Khalifa na wazee wetu wa hapa na wanafunzi wake na watu wa Humai. Na kama mwenyewe alivyosema siku zote, kwa kusema humai make wao pamoja na mimi. Sasa leo tukwambia nahnu maak. Nahnu, sisi tuko pamoja naye. Sote kusema dhamiru ghaib. Sasa tunaambia dhamiru hadhir, nahnu maak. Pale hatujaja hapo kusema humai wao pamoja na mimi, atakuja. Sasa leo tumekuja, basi nahnu maak, sisi tuko pamoja naye. Tumsalie Mtume. Hii ni mahaba ya Mtume. Na jambo leo ambao kwamba nilofurahi la Sheikh Khalifa wakati asubuhi akawaleta wale khiriji walomaliza chuo hiki cha Markaz Zahra, wanaume na wanawake. Nilifurahi kuona kwa kuwa kazi yafanyika. Niliona khiriji ambao kwamba wote wa mbele mbele waona ni katika khiriji zaidi ya 60, kiasi 50 60, na wanawake kadhalika ni hivyo hivyo. Sasa mtu kia ameweza kusomesha akatoa wanafunzi 60 wanaume, 60 na wanawake, na wengine hawakuja na wengine kuhusu wasoma, onesha hini ni juhudi kubwa na ni kazi kubwa. Mungu amhifadhi, Mungu amlinde, amzidishie bidii.
Na la kufurahisha zaidi, nikaona katika wale khiriji, nikaona wengine ni mababu, wengine ni mabibi. Mupo?
Azole Mtume.
Naona hata wengine humshinda Sheikh Khalifa kwa umri. Maana nyenye nyeupe zote paka ndevu pia hasa sawa. Amemshinda Sheikh lao. Lakini ndio kheri. Kaona na wao na ujukuu. Hii ni neema kubwa, tutasema alhamdulillah. Walimithli hadha falyamal alamiluna, na mfano hunu na wengine pia wafanye, na walimu wengine pia wasomeshe, walimu wengine pia watoe wanafunzi. Nimesema matatizo walimu wengine wasomesha hawatoi wanafunzi, yani wasomesha miaka na miaka, mwalimu miaka 20, mwalimu miaka 10 hajatoa hata robo mwanafunzi, sio kamili, robo, nusu mwanafunzi hajatoa. Sasa miaka yote ufanya nini we mwalimu? Usomesha juzuni tu wewe. Ukifika alhamdu basi huna cha kuendelea mbele. Ukifika maliza juzu mswahafu ni mbele. Ukifika chumba faslu thalith rabi mbele huende tena. Kwa hivyo nasema leo walimu tutataka na sisi tufanyeni bidii, tutoeni wanafunzi. Hizi madrasa takazizalishwe na zizae, na kuzaa ni wanafunzi. Kwa walimu ndio nasaha ya kwanza. Walimu wafanye kazi, wasomeshe haki ya kusomesha ili patikane natija ya wanafunzi. Wanafunzi waenee kila mahali, wapatikane yale matokeo mazuri na ile natija mzuri. Ukienda hapa mwanafunzi wa fulani, mwanafunzi tumefika kale zituo karibu zingapi? Tutasema sisi wanafunzi wa Sheikh Khalifa. Zituo zingapi? Sisi wanafunzi wa Sheikh Badeni. Zituo zingapi? Sisi wanafunzi wa Sheikh Ramadhani. Zituo zingapi? Sisi wa Shamsul Maarifi. Yani zituo kadha ambao kwamba tumezipitia za walimu ambao ni walimu wetu na wapenzi wetu. Zituo kadhaa sisi wanafunzi wa Sheikh Masud. Mazungumzo yangu siku ya leo nataka nizungumze na vijana, kwa sababu naona vijana ndio alhamdulillah wamehudhuria wengi, na wao ndio muhimu, na huu ndio wakati wao. Wazee washafanya, wazee washaswali, wazee washasoma. Sasa ni wakati wenu vijana kuamka. Na vita vikubwa vya ulimwengu ni kuwapiga vita vijana. Wanapiga vita vya al-ghazwu al-fikri. Al-ghazwu al-fikri, vita vya kifikra. Vijana wanatajwa na wanalelewa na wanapewa mawazo ambayo kwamba ni fikra mbaya na ambayo kwamba hazimu. Mipango yote ya Kiyahudi ni kuharibu vijana. Ndio wanatuletea madawa ya kulevya, madawa ya kulea, wanawahalalisha kuoana mwanamume na mwanamume na mwanamke na mwanamke. Hawa Mayahudi wataka wanaume waoane. Wewe bibi harusi wako we mwanamume. Mupo? Inna lillahi wa inna ilaihi. Ukienda msikitini basi waambie uzawijuka ala ma amara Allah bi min imsaki maruf au tasribi san zawatuka Muhammad bin Ali bimahri. Nivo kwani vipi? Aina. Nimekuozesha Ali kwa mahari yake shilingi 50,000. Nimekubali kumuoa Ali kwa mahari yake shilingi.
Sallu ala rasulillah.
Si ndio hiyo LGBTQ? LGBTQ ndio hiyo kazi yake wameileta, lakini alhamdulillah nchi yetu ya Tanzania ilikataa mfumo huo, lakini kuna nchi nyingine mpaka sasa zaendelea, na kuna mfano South Africa na wapi wamehalalisha. Hata mmoja katika imamu ameozesha haswa mwanamume kumwozesha mwanamume South Africa, huo ndio imamu. Uganda Museveni alikataa kabisa, alisema mimi niko tayari. Tena alipoambia hivyo ndo akachukua hatua, akahuwazengea wale. Kuna watu waitwa minaladhina, unajua minaladhina? Amwajue nani ajua minaladhina? Katika wale ambao kwamba usimalize, katika kuna watu wajua binadamu ana skuru za kukaza, kuna wengine skuru zao zimelegezwa kwa pliers. Sasa wakisema, wakicheka, wakitembea, wakikaa, basi hao akawazengea wote, akawatia ndani, akatia mboko.
Musevo. Na akatoa sharia asema nitakapo kusikia wao sema mwanamke na mwanamke, lakini sio mwanamke mwanamke, ataka mwanamume na mwanamume. Lengo ni wanaume, bali wanawake utaja tu. Akasema nitakaposikia imefungwa ndoa mwanamke na mwanamke na mwanamume na mwanamume, basi nitawatia jela. Kuwatoa wao ni mpaka wazae, wakizaa watatoka. Mwanamume na mwanamume wataingia jela, kutoka kwao ni kuzaa. Na mwanamke na mwanamke kutoka jela ni kuzaa. Je, watazaa? Na wenyewe watazaa? Maana jambo hili hata hayawani wenyewe hawana. Bali hayawani wenyewe hawalifanyi. Ushamuona kuku jogoo kwa jogoo, beberu kwa beberu, fahali kwa fahali. Hasa kwani wanyama wafanye, sisi binadamu? Maana ni jambo halikubalikani aqlan wa shar'an wa dinan, kiakili, kisharia, kidini. Sasa yote ni vijana wakawaletea madawa ya kulevya, utaona wao ndio asili, wakaharibu akhlaqi, wakawafanyisha vijana wawe sampuli mbalimbali, wakakatisha nyele watakavyo wao, wakavalisha nguo watakavyo wao. Nyele utaona vijana wetu umekuwa ufuata wao, hukata kama wao. Umuone kijana amenyoa kote huku kipara, amebakisha hapa tu katikati, utafikiri ni ule mwavuli wa mvua ule, hapa tu. Na wengine ameweka mbele hapa, utafikiri na yeye ni ile paa la makuti ile, maana nywele ziko hapa sasa. Hiyo ndio milao. Vijana wafuata. Vijana jua ni haraka kuathirika. Suruali hivyo hivyo. Mtu ana suruali pia jinzi, basi aenda kulikata kata, utafikiri limeliwa na ng'ombe. Hapa nimekatika, hapa nimekatika. Shekhe pia jinzi alikuwa dukani, amekwenda kulikata mambo gani? Ametoka, umuone mtu amevaa mkufu, umuone mtu amevaa vipuli, si wako mtu mkufu vipuli. Mtu amevaa suruali, mwila suruali ameweka katikati, juu haiko chini haiko, katikati tu. Ndio vijana tena wanaenda wameendelea kabisa. Yote ni mambo ya Kiyahudi. Amekatisha nyele, mwila toma mtu kaka nyele zake amekuandika Nike hapa, ameandika Nike hivi huku na huku, ndio nini? Amekuakia kama mlima, yani ile nyele ziko hapa hapa huku chini, huku na huku hakuna chochote huku. Utafikiri ni mlima wa Kilimanjaro ule. Lakini vijana wenyewe hawana habari, huona ndio maendeleo, huona ndio sawa. Wamefanya mipango mpaka zile nyele pia mtu amekuwa funga raba bende huko, ufunga mpira huko nyuma huko. Umuone mwanamume huko nyuma afunga raba bendi, mwanamume kwenda saluni kutia dawa nyele, mwanamume amekwenda saluni kutia dawa nyele. Hawa wanawake waende wapi? Wajua vijana wakiharibika ndio ulimwengu umeharibika. Vijana wakitengea ndio ulimwengu umetengea. Vijana wakiharibika na watoto wao huharibika, na watoto watoto huharibika. Ule mjtama wote humalizika kwa sababu watoto. Sababu vijana ndio waweza kuinua dini, vijana ndio waweza kuinua dunia. Leo vijana wamekuwa wametoka katika maadili ya Kiislamu. Vijana taona ndio hawaswali, vijana taona ndio wakora, vijana taona ndio waiba. Leo ukisikia watu katana na mapanga ama watu katatu mapanga, ni vijana ni wazee? Nani? Vijana ama wazee? Hata wazee wanaotemewa kata kwa mapanga hawana vijana. Ukisikia kumeibiwa mahali, waibao ni vijana ama wazee? Sasa muona. Ukisikia watu wana mavuta mabangi haya, wavuta vijana ama wazee? Sasa na zote za kuwadhuru, zitu zote za kuwadhuru. Kwa vijana ndio waweza kuamka. Na Mtume alikuwa akiwapenda sana vijana, mpaka akawasifu katika watu saba wenye kufunikwa kivuli na Mwenyezi Mungu, washabun nasha fi ibadatillah, na kijana, vijana aliokuwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Yaani kijana atakakuwe katika ibada, na ndio Mwenyezi Mungu anapenda, ajiba rabbuna min shabin laysa lahu sabwa. Mungu anampenda kijana asokuwa na ujana. Mungu anampenda kijana asokuwa na ujana. Sasa vijana ndio hawa, utaona muda vaa visuruali vifupi, muda utaona wamevaa mashati wameyakata huku na huku, muda utaona vijana wamekwenda kwenye gym yule kubeba vyuma.
Mpaka ile mikono imefura, imekuwa kama maboli, eh? Ashaona maboli mawili matatu huku na huku, ataanza kwa kiflana. Kiflana imekatwa mkono. Ukimuona umuone tena waja namna hii, waja na mikono utafikiri gorila, kumbe ni mtu. Maana tena mwendo pia ubadilisha. Ile mkono bado kwa chini, yeye amekuweka hivi. Ataka watu wafanye nini? Watu wamuone. Ndio vijana. Au muone kijana amechukua shati badala livae, basi ile shati ameliweka hapa kwenye bega lake, hakulivaa. Na mbaso sasa nauliza hilo shati hapo ulianika ama ni umeni? Maana kuanika hapa. Kama unataka kulivaa, singelacha nyumbani tu. Unajenga kusumbuka kubeba shati tu wewe, enda nalo wapi? Basi hiyo ndio ajabu. Kwa hivyo vijana ndio muhimu sana. Lakini vijana kama Mtume alivyosema, washababu shu'batun minal junun. Yaani vijana wana njia moja katika njia za wazimu. Si mimi ni Mtume. Mupo? Na kijana kuanzia kubalighi mpaka miaka 40. Kwa hiyo kila leo miaka hiyo ajue darasa yake leo. Washababu shu'batun minal junun. Na vijana ni katika njia moja katika njia ya wazimu. Wajua wazimu una ncha 40. Yaani wazimu una sampuli 40. Wazimu una sampuli. Basi katika hizo ncha 40 hakuna kijana yote ila anazo hapa. Baina moja, baina mbili, baina tatu, kila mtu anazo. Na nitakutolea dalili kwa vijana utaona wana shubatu mina junun. Utajua kwa kweli vijana ni shubatu mina junun. Utakuja kumwona kijana ametia headphone yuko barabarani, umuona anacheza tu. Cheza huku, cheza huku, eh? Au hujaona? Umeona kijana anacheka bila kuchekeshwa na analia bila kulizwa. Utamuona mtu, utamata ameshika simu tu. Vijana ameshika simu tu unamwangalia, unasikia uteka. Unateka nani? Mimi tu mnahulia, eh? Mnasikitika, la hawla la quwwata illa billah. La hawla nani? Shubatu min junun.
Swalieni Mtume Muhammad.
Hiyo ni kondo kazi. Utaona vijana wengine wapenda mipira pa kutupa mpaka wana. Hapa wako hapa hapa. Wenye Simba, wenye Yanga wako hapa hapa. Watu wanateta vile kwa mpira. Watu wanagombana kwa sababu ya mpira. Tena wanasema uongo. Hakuna waongo kama wenye mashabiki wa mpira. Timu zinacheza nje, Brazili na Faransa huko, na Arsenal na Manchester. Utasikia yeye yuko hapa Humai, ati timu yangu leo itateza. Timu gani bwana? Manchester. Haulipata wapi Manchester? Wewe mtu wa Humai, Manchester zunguni huko, ati timu yangu itacheza. Leo utaiona. Tena mwambie mwenzako, leo nitakuonesha wewe. Umuonesha ni wewe humo kama kule. Tena sema timu yangu, kumbe ni uongo tu bwana. Haya, utakwenda kwenye biashara utaangalia ule mpira unapochezwa. Unaangalia basi utaona vijana wanakuwa wakali kwa kweli. Wewe pumbavu wewe, atamwambia mchezaji eh. Wewe bwege sana. Tena mwambiaje? Timu ijayo nitakutoa nje, nitakuwa out. Mbele uko humai shekhe, uko kule. Wala ule hakusikii kama wewe unasema maneno haya. Tena wengine anapigana swa eh? Anapigana bwana. Tashinda, hatushindi, tashinda, taonesha, hatuoneshi. Jamaa utaonesha nini? Wengine paka fanya riba katika kumipira. Kuna kuni debate huko. Wewe utatoa ngapi, mimi nitatoa ngapi? Wanakula riba kwa sababu ya mpira. Washababu shobatun mina junun. Yani vijana. Na kuna vijana wengine wana wenzao wanaoa na huoa tu, hajui kuoa nini wala nini wao. Wajua kuoa eh? Shekhe, kuoa si kitandani tu bwana. Kuna na kazi atakufanya. Lakini wao kuoa, wanakuoa ni usiku tu, kuna na mchana shekhe. Ujaona vijana kuoa usiku? Wao wanaoa usiku tu. Yaani kijana na usiku, mchana hafanyi kazi. Anamchukua mke wake anampeleka kwa wazazi wake, babake na mamake. Haya, We baba amekulea wewe mpaka umekuwa mkubwa, sasa badili wewe umsaidie babako, amekuwa sasa hukusaidia wewe tena. Sio wewe tu umeongezea na mke, sio wewe tu umeongezea na mtoto, ile timu zidi kufanya kubwa sasa. Wazee wataka vijana wawasaidie, sasa imekuwa wazee usaidie vijana, bali vijana wetu wamekuwa ni maskani tu kwenye vijiweni, kwenye kahawa, kwenye hawana kazi ya mchana wala usiku. Na wengine nao waone wamezipiga, wamezivuta zile bangi za sawa, umuone mtu macho mekundu kama mwizi wa alfajiri. Si umezivuta wewe mwizi wa alfajiri tu. Ama umeona kijana ametumia unga zile, umeona kutoka na ute sasa. Utafikiri ni kuku wa kidere ule. Vijana badri watokoto sasa tunaona kijana kwa shingo hivi, utaona ute tu. Hayumo kamu duniani na akhira hajafika pia. Kule atafutwa na hapa hayuko. Sasa vijana, nyinyi ndio mataraji wao, nyinyi ndio utarajiwa kusomea kuangalia wenzenu. Zamani watoto wa kiume wakisoma wakiamela. Sasa tunaona watoto wa kike sasa ndio wanabidii kusoma. Watu wa kike ndio wanasoma university, husoma madaktari, husoma kazi, lakini watu wa kiume wamekuwa sasa. Na wanaoharibu watoto ni marafiki. Mtoto anaharibiwa na marafiki. Mtoto anaharibiwa na marafiki. Mtoto anaharibiwa na malezi. Kitu cha pili kama mtoto ni watoto wanakosa malezi. Kitu cha tatu kinaharibu watoto ni kusoma. Watoto hawasomi dini, watoto hawasomi elimu. Watoto hawataki vazi la Kiislamu, wataka vazi lile lingine la wale wengine. Wewe ukivaa vazi la Kiislamu basi wenzako wa kuenjoy. Ah, fulani bwana kawa shehe siku hizi bwana. Lakini ukivaa la kizungu fulani kawa mzungu ambaye mpaka vaa la shehe sasa ndo fulani bwana anajifanya mwalimu bwana. Fulani wakikuona atakuenjoy. Unajua na vijana wakienjoiwa huathirika haraka kushinda wazee. Na vijana mara moja kupotezwa. Kijana anapotezwa akiwa hana hela. Akipata mtu wa hela anampoteza, anamtia maneno, anafanya nini? Kwa yule kijana anapotea. Tukupe mfano mdogo hapa hivi sasa, tukasema bwana, tukawaambia vijana hebu nendeni kwenye lami kule. Basi utaona vijana wote. Nyinyi mwambia nendeni kwenye lami watakwenda. Lakini kwambia wazee, wazee nendeni kwenye lami hawaendi hawa. Tuambie kuna nini kule? Watakuza swala. Twende tu kuna jambo gani? Lakini vijana wenda tu bwana. Kama yule mtu mmoja aliona vijana namsumbua sana, namchezea chezea, akamba nyinyi mwanisumbua mimi, nendeni kwa mfalme kuna chakula kule. Wajua vijana mashallah kwa kula wote akakimbia wakaenda kule. Yeye awadanganya. Ambia nendeni kwa mfalme kuna chakula. Vijana wote akaenda. Yeye akasimama pale, aona vijana hawarudi. Unajua vijana usahau, ona hakuna kula kuna saa. Basi akasimama kisha mwenyewe akasema isiwe ni kweli, ngoja mimi niende. Yeye amadanganya kisha sema isiwe ni kweli. Angalia ukisikia ashabil kahf, ukisikia al-kahf. Asa siku zote mudhafu ilayhi ni bora, lakini mudhafu mbili, mudhafu ilayhi mbili. Siku zote mudhafu ni bora kushinda mudhafu ilayhi siku zote. Siku zote mudhafu ni bora. Sasa Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio mudhafu ilayhi ndio bora. Ibn Muhammad, kijana cha Muhammad ndio bora. Siku zote mudhafu ilayhi ni bora, ila mudhafu mbili tu ile ilayhi ni bora mudhafu ilayhi kushinda ile mudhafu. Kuna mudhafu na mudhafu ilayhi nahwu. Ukisema Muhammadu Rasulullah, Muhammad mubtada, Rasul khabar mubtada, wa huwa mudhaf ala jalala mudhaf ilayhi. Yani ndio tegemeza. Lakini usikia ashabi al-kahf, ile kafi ndio bora kushinda wale ashabi. Ashabu Badri ama alu Badri, ile Badri ni bora kushinda ile ashabi na kahf. Kwa hiyo ashabi al-kahf basoma sura yao ambayo kama ni Suratul Kahf. Suratul Kahf ni sura ya pango. Kwa nini kuitwa pango? Kwa sababu ni vijana walikuwa na imani. Mwenyezi Mungu aliwasifu, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum. Innahum fitya, hao ni vijana, amanu bi rabbihim, waamini Mola wao. Fitya, ashabil kahfi hawa ni vijana wa ajabu, yataka waigizwe. Vijana hawa hawakuletwa mtume wala hawakuletwa kitabu wala hawakuletwa shekhe.
Wala kuletea daya. Mungu ameleta imani tu, bila Qur'ani, bila kitabu, bila na watu wote huletwa mtume bila kitabu, huletwa mtume bila kitabu, wameongoka ila hawa hawana mtume, hawana kitabu, hawana sheria. Mungu alileta imani, bal innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Leo kikwambia kabila yao utastaajabu wa vijana. Kabila yao hawa ni Warum. Warum ni Wataliani, fikiria. Tena vijana hawa wazazi wao walikuwa matajiri, wazazi wao walikuwa na pesa, lakini wao wakaacha zote kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Wakaacha majumba yao, wakaenda chini ya pango kufanya ibada. Wakaenda chini ya pango wakamwabudu Mwenyezi Mungu. Mpaka ndio kwa Suratul Kahfi. Ikale Suratul Kahfi, na kule kwenda kwao Mungu akawapa usingizi, wakalala miaka 360. Na wengine sema walabithu fi kafim 300 sinina wazdadu 9, miaka 300, na wengine sema miaka 309. Yani kwa Kiarabu ni miaka 309, kwa Kizungu ni miaka 300. Hapa kuna hesabu mbili ya Kiarabu. Ila hasa Ashabul Kahfi kisa chao ni kirefu. Mtume angalia Uislamu umeingia Madina kwa sababu ya vijana. Ukisoma katika sera, baina man nabii sallallahu alayhi wasallam yadul qabaila idh huwa bifityan min almadina fa'arada alayhim islam wa min ajlihim intashara islamu fil madina. Mtume aliona vijana akawaonesha Uislamu, wakasilimu, wakaenda Madina, wakaeneza Uislamu, Uislamu ukaenea Madina. Na mtu yote akisilimu husilimu kijana. Imam Ahmad asema ma aslama shaykhun qat, yani mzee hajasilimu kabisa. Jamaa kwamba mzee fulani asilimu, mzee akasema huyo alikuwa na imani kuanzia ujanani mwake, alipokuwa mkubwa ndo akadhihirisha. Sasa katika sisi twenda katika wakati wa siasa, twenda wakati wa kura. Kwa hivyo kitu muhimu ni kujaribu, vijana ndio wenye amani na vijana ndio wenye kuleta fujo. Vijana ndio wanachefua amani. Yale maandamano yote, angalia maandamano yote yanayofanywa, utaona inafanywa na vijana, huoni wazee. Kwa hivyo vijana tuwahusia mujaribu kuleta amani na mujaribu kuwa na amani. Kila mtu awe na amani. Lakini wewe kijana ukidanganywa kwa hela ukataka kufanya fujo, basi utajipata. Kama watoto wetu wa Kenya, tunaona watu wangapi roho zao zimetolewa, watu wangapi. Sasa ukifanya fujo utaumia wewe shekhe. Sasa wewe ufanye fujo, ufanye maandamano, humtaki rais, utakuwa wewe rais? Utakuwa wewe? Utachaguliwa wewe ama utachaguliwa waziri wewe? Sasa si upumbavu tu. Wale wewe utauliwa, wale wengine kama wale wengine wanataka watu wafanye fujo, vijana wafanye fujo, watoto wao wako nje usoma kule, wale watu walikuwa na akili. Na sisi wapumbavu fanya fujo. Yeye ambia vijana, amkeni, fanye maandamano, pingeni, mtukaneni rais. Hana wako wako wapi? Mbona tuoni mbele mbele kushika bendera? Yeye wake wako Ulaya huko soma, muendelea, husomea kazi. Sisi huku tuumia, yeye watoto wake wasoma. Kama nataka watu wafanye fujo, basi waleta watoto wako mbele tuwaone. Kwa hiyo na wengine hutoa pesa kwa sababu hayo. Na nyinyi vijana yataka muwe na nahdha, mwamko. Ndio Said Hassan Badawi, ndo nikimalizia, Said Hassan Badawi asema ashababu sitatu anwai, vijana kuna sampuli sita. Sasa katika nyinyi mtajua katika sampuli sita ni ipi. Mupo? Asema kijana kwanza, shabu nation, kuna kijana amekulia katika ibada. Kuna vijana swala tano hawakosekani, kuadhini, kuswali, kuswalisha. Hodo atafinikwa fi dhilli yauma la dhilla, atavyo vuli cha Mwenyezi Mungu. Ni kijana wa kwanza. Kijana wa pili, shabu naqidun, kuna kijana kazi yake hutangua, huharibu, kama kutangua udhu vile. Yeye huharibu mambo. Akiona watu chama atakiharibu, akiona watu wapendana atatetesha. Naqid. Akiona jambo liko sawa ataliharibu, akiona kiongozi liko sawa yeye naqid. Huyo pia sampuli ya pili. Sampuli ya tatu, shabu nahidhun, kijana mwenye mwamko. Utaona vijana wengine wana harakati, wengine nao MCA, vijana wetu wasimama. Vijana ndio takatu wapi?
Tukisikia vijana ni MCA, tukisikia vijana ni wabunge, tuwape wainuke naye. Kuna vijana na mwamko, wanachama, wafanya kazi, wana harakati hizi na hizi, hao pia ni katika watu wazuri. Kwa hivyo kwanza ni nashi, wa pili nakit, wa tatu naid. Kisha kuna vijana wengine shabun muntawi. Shabu muntawi nini? Ni yule kijana alojitatia. Kuna vijana kama wao, unajua ile wao iko vipi? Wao imejikunja tu wewe basi. Yeye yuko kando tu. Watu wakizungumza yuko kando, watu wakicheka yeye hacheki, watu wakilia yeye halii. Yuko tu, yuko kama yuko tu na yeye hayuko. Yuko kama yuko na yeye hayuko. Mnaelewa? Muntwayo, yani mtu ambaye kwamba amejikunja. Yani yeye ni mtu ambaye kwamba amejitatia. Kisha kuna nini? Kuna na mwingine ambao kwamba ni katika hao shabun. Kuna shabun adiyun. Kuna shabu barobaro ambao kwamba wa ada, kijana ambao kwamba wa ada. Yeye kama kawaida tu, watu wakienda huenda, watu wakirudi hurudi, watu wakinama huinama, watu wakisujudu sujudu. Wako vijana wenye bodaboda na pikipiki hapo. Akiona bodaboda zimeshuka chini kule kwa dini naenda, hajui ndio kufanya nini wale. Akiona urudi yeye ni bendera kufuata upepo tu. Hajui la kufanya, yeye ni mtu ambaye kwamba ni shabu na adiyun. Kisha kuna mwingine ni shabun thairun, kijana mwenye mapinduzi. Kijana mwenye yeye ataka kutangua tangua, akisikia msee huyu atakaye, akisikia wanacho hiki atakaye, yeye ni kutangua. Na vijana sana hupatikana wakakodishwa, wakaajirishwa. Kuna vijana upawa pesa wakafanya fujo. Hili fujo lote la maandamano la kutukana ni vijana. Kuna vijana wa kwamba wana lisanu majur, ulimi wa kukodiwa. Yeye huambiwa tu sema, sema, hata hajui maana yake kamwe. Yeye hujisemea tu. Akama maana yake nini? Yeye atasema tu, watu sema, watu fanya, watu tukana. Ataambia tukane, atatukana. Ataambia sifu, atasifu. Yaani vijana akili yao ni hivyo, tukimwambia tu, ukimwambia msifu paka atamsifu tu, paka mzuri, paka mweupe. Mtukane mtu atamtukana, au ule mtu gani, ule mbaya, ule ana hivi. Paka atamsifu, binadamu atamtukana. Ashapa pesa sana majuru. Ndio mtu mmoja alikuja kuwakodisha vijana rumu, chumba kile, akamba vijana, rumu yangu nataka muiangalie vizuri. Vijana, rumu yangu muiangalie vizuri, muisafishe, msiharibu. Wale vijana wakakaa, zile akili za ujana zikawapeleka, ukuta ule imepakwa rangi vizuri. Basi akaanza mmoja kwa mchoraji pale, akaenda akachora meli pale kubwa. Kwenye rumu amechora meli kubwa pale ya kupendeza. Ule mwenye nyumba akichungia kwenye dirisha, aona meli kwenye ukuta. Sema kuna neno. Akaenda katika bomba la maji. Akafika pale akaanza kutia katika rumu maji, Sheikh. Bomba, maji maji, ile rumu ikitamaka, vitanda na makodoro ogelea na masanduku. Ogelea, ogelea. Vijana kija ona maji, mbona mwana? Nani tia maji? Ama kama mwenyewe. Wakafuata mwenyewe, bwana, kwani kutia maji? Akasema sikizeni vijana, nyinyi mmekosea kidogo. Hata mmekosea nini? Akama nyinyi meli mweka chumbani, chumbani kwenye vitanda na makochi na vitu. Meli shekhe iko baharini kule. Kwa mimi nimetia maji, ipate ile meli itoke chumbani ende zake baharini. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wala afu minkum.